الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaanza leo risala ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, risalatu fi sujudi sahwi, risala iliyohakikiwa na Sheikh Muhammad Said Raslan حفظه الله تعالى. يقول الشيخ رسلان حفظه الله تعالى بعد المقدمة: وبعد، فهذه رسالة مختصرة، هي رسالة fupi، في أحكام سجود السهو في الصلاة، katika kuelezea hukumu za sujudu sahwi katika sala. وهي مع اختصارها جامعة للأحكام والحالات مع ضرب الأمثال لتقريب الغايات. Risala hii pamoja na ufupisho wake ni yenye kukusanya hukumu nyingi na hali nyingi pamoja na kupigiwa mifano kwa ajili ya kukurubisha malengo hayo. قال حفظه الله: وقد سلك فيها مؤلفها الشيخ العلامة محمد بن صالح ابن عثيمين مسلك الاختصار مع ضرب الأمثال. Mtungaji wa risala hii ambapo ni Sheikh al-Allama Muhammad Salih al-Uthaymeen amefuata njia ya ufupisho pamoja na kupiga mifano mingi, litakuna aqraba fil isti'ab, ili iwe risala hii ni karibu zaidi katika kueneza mambo, wa awdaha fil bayan, na iwe iko wazi zaidi katika kubainisha hukumu hizo za sujudu sahw, wa ashmala fil ardhi, na iwe risala hii inakusanya zaidi katika kuonesha sura na mifano ya sujudu sahw. قال: وذلك لشدة الحاجة إلى معرفة أحكامها للمسلمين, na hayo ni kwa sababu ya haja kubwa ya kujua hukumu za sujudu sahwi kwa Waislamu. Qala Sheikh rahimahullah: la siyama lil a'imma alladhina yaqtadi an-nasu bihim, hasa hasa kwa maimamu ambao watu wanawafuata. Wataqalladu almas'uliyya fi ittiba'i almashru'i fi salatihim allati ya'ummuna almuslimina biha, maimamu hao wamebeba jukumu la kufuatwa fi ittiba'i almashru'i fi salatihim, kufuatwa yale yaliyowekwa katika sala zao, allati yaummuna almuslimina biha, sala ambazo maimamu wanawaongoza watu katika sala hizo. Ni wajibu wa kila imamu kujua masala haya, fiqhu salati yote, na hususan hukumu hizi za sujudu sahwi. Maimamu wengi hawazijui, maimamu wa misikitini wengi hawajui hizi hukumu za sujudu sahwi. Kwa hiyo wao wamebeba masuhulia ya kuwaongoza watu katika sala, wanawajibika kujua zaidi hukumu hizi. Qala: waqad ahbabtu dalalatan ala alkhair wa irshadan ilayhi almusharakata fi at-ta'rif biha wa taqribiha بالتعليق عليها وضبطها. Anasema Sheikh Raslan hafidhahullah, nimependelea kwa ajili ya kufahamisha kheri na kuongoza kwenye kheri kushiriki katika kuelezea hukumu hizo na kuziweka karibu, bitaaliki alaiha wa dhabtiha, kwa kuzifanyia taaliq na kuzidhibiti, wa takhriji ma yahtaju ila takhrij min ahadithiha ma'a dhikri darajatihi, na kufanya takhrij Zile hadithi ambazo inahitajika kuzifanyia takhriji katika hadithi zake pamoja na kutaja daraja ya hadithi hizo. Liyakuna dhalika min al-akhdhi bil asbab linashri al-ilmi sahih fi al-umma, ili liwe hilo ni katika mlango wa kuchukua sababu kwa ajili ya kueneza elimu iliyo sahihi katika umma, muassasan ala alkitabi wassunnah bifahmi salafina salihin, elimu iliyoasisiwa juu ya Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa watu wema wetu waliotangulia. Qala wa as'alu Allah ta'ala an yarhama ash-shaykh rahmatan wasi'a, namuomba Allah mtukufu amrahamu shekhe rahma iliyopana, wa an yanfa'a bima manna alayhi min al-ilmi an-nafi', na anufaishe kwa vile alivyomneemesha katika ilmu yenye manufaa, wal athari alhasan, na athari nzuri. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni muweza wa kila kitu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala abawayhi Ibrahima wa Ismaila wa sairil anbiya'i wal mursalin wa sallama tasliman kathiran. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qala tarjamatu الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، ترجمة الشيخ العثيمين رحمه الله، اسمه ونسبه. هو صاحب الفضيلة الشيخ العالم المحقق الفقيه المفسر أبو عبد الله محمد بن صالح بن محمد بن سليمان بن عبد الرحمن بن عثمان من الوهبة من بني تميم. Atoka katika kabila hilo la Wahaba la Bani Tamim. Mauliduhu kana mauliduhu fi lailati as-sabi'i wal 20 min shahri Ramadhan al-mubarak am 47 ba'da 300 wa alf, 1347 min al-hijra, ndipo alipozaliwa usiku wa kuamkia tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhani wenye kubarikiwa katika mji wa Unaiza, fi madinati Unaiza, ihda mudun al-Qasim bilmamlakati al-Arabiyyati as-Saudiyya. Sheikh alizaliwa katika mji huo wa Unaiza, moja ya miji na vitongoji vya Qasim kule al-Mamlaka al-Arabiyya as-Saudiyya. Nash'atuhu al-ilmiyya, kukua kwake kielimu. Hafidha al-Quran al-Karim fi sinni mubakkira, Sheikh alihifadhi Qur'ani tukufu katika umri mdogo tu. Wahakadha wakadha mukhtasaratin fil hadithi wal fiqh, vile vile alihifadhi ufupishi wa vitabu hivi vya mutun vya hadithi na fiqh katika umri mdogo. Thumma iltahaqa bihalaqati fadilati Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi rahimahullahu ta'ala, kisha akajiunga na halaka ya kiilmu ya fadilati Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi. Wa kana shaykhahu al-awwal, na alikuwa huyu ndiyo shekhe wake wa mwanzo, alladhi nahala min ilmihi, ambaye alikunywa katika ilmu yake, wataathara bimanhajihi wa taasili, akaathirika kwa manhaji yake, njia yake huu Sheikh Saadi, wa taasilihi, na kuweka kwake misingi, wattibaihi lidalil, na kufuata kwake dalili. Sheikh aliathirika na Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullahu ta'ala. Wa tariqati tadrisihi, pia njia ya kufundisha kwake. Fadarasa alayhi fi tafsir wal hadith wat tauhid wal fiqh wa usulihi wal faraid wan nahwi, alisoma kwake tafsiri na hadithi na tauhid na fiqh na usulul fiqh na faraid na nahwu. وقرأ على الشيخ عبد الرزاق عفيفي رحمه الله في النحو والبلاغة أثناء وجوده في عنيزة. Pia Sheikh Uthaymeen alisoma kwa Sheikh Abdul Razzaq Afifi rahimahullah somo la nahwu na balagha Wakati alipokuwepo huyu Sheikh Abdul Razzaq kule Unaiza. والتحق بالمعهد العلمي في الرياض سنة 72 بعد 300 وألف من الهجرة. Alijiunga na المعهد العلمي kule Riyadh mwaka 1372 من الهجرة. وانتظم في الدراسة سنتين انتفع فيهما بالعلماء الذين كانوا يدرسون في المعهد حين ذاك. Alifuata masomo ya nidhamu miaka miwili ambapo alipata manufaa makubwa kwa maulamaa waliokuwa wakifundisha katika al-Mahadul Ilmi wakati huo. Wa minhum al-allama al-mufassir al-Sheikh Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullah, والشيخ الفقيه عبد العزيز بن ناصر بن رشيد، والشيخ المحدث عبد الرحمن الإفريقي رحمهم الله تعالى. واتصل بسماحة الشيخ العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله، akajiunga na Sheikh Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, faqara alayhi fi almasjid min sahih al-Bukhari wa min rasail Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah. Akasoma kwake msikitini Sahih al-Bukhari, pia akasoma rasail za Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah. Wataathara bihi taathuran shadida, akaathirika naye taathira kubwa. Bal yu'tabaru Ibn Baz huwa shaykhahu athani, anazingatiwa Sheikh Ibn Baz ni shekhe wake wa pili. Watakharraja fi al-ma'had al-ilmi وتابع دراسته الجامعية انتسابا حتى نال الشهادة الجامعية من جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية kule Riyadh. Akatakharraj katika al-Mahad al-Ilmi, pia akaendeleza masomo yake ya kijamia intisaban mpaka akapata shahada ya kijamia katika Jamiati al-Imam Muhammad ibn Saud al-Islamia kule Riyadh. A'maluhu wa nashatuhu al-ilmi. بدأ التدريس منذ عام 70 بعد 300 وألف في الجامع الكبير بعنيزة. Alianza الشيخ Uthaymeen رحمه الله kufundisha tangu mwaka 1370 min alhijra katika jami kubwa ya Unaiza. Fi am 74 بعد 300 والألف من الهجرة عين مدرسا في المعهد العلمي بعنيزة. Akaainiwa kuwa ni mudarris, ni mwalimu katika al-Mahad al-Ilmi huko Unaiza. Wastamarra mudarrisan bihi ila am 98 baada 300 wa alf min alhijra. Akaendelea kuwa mwalimu mpaka mwaka huo 1398 min alhijra. Washaraka fi akhir hadhihi alfatra biwad'i ba'd almanahij ad-dirasiyya lijami' al-Imam Muhammad ibn Saud. Akashiriki mwisho wa kipindi hiki kuweka baadhi ya manhaji za masomo katika Jamiati al-Imam Muhammad ibn Saud kule Riyadh. Thumma lam yazal ustadhan bifar'i Jami'ati al-Imam Muhammad ibn Saud bil-Qasim بكلية الشريعة من عام 98 بعد 300 وألف إلى وفاته رحمه الله. Akaendelea kuwa ni mwalimu katika fari ya Jamiati al-Imam Muhammad bin Saud kule Al-Qasim, kulliyati sharia kutoka mwaka huo 1398 min al-hijra mpaka kufariki kwake rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kana udwan fi al-majlis al-ilmi bi jami'ati al-Imam Muhammad ibn Saud al-Islamiyya lil'amain ad-dirasiyin 98 بعد 300 والألف، كذلك 99 بعد 300 والألف من الهجرة، و99 بعد 300 والألف إلى 400 والألف من الهجرة.
Akawa ni mmoja katika wasimamizi wa jamia hiyo. Kana udwan fi majlisi kulliyati sharia wa usuli ad-din bifar'i al-jami'ati bil-Qasim wa ra'isan liqismi al-aqidati fiha. Alikuwa ni mmoja katika viungo wa majlisi ya kulliyati sharia na usuli ad-din katika fari ya al-jamia kule al-Qasim, na pia alikuwa ni rais wa qismu al-aqida katika jamia hiyo. Kadhalika kana udwan fi hay'ati kibari al-ulama بالمملكة العربية السعودية منذ عام 7 بعد 400 والألف من الهجرة إلى وفاته رحمه الله تعالى. Alikuwa ni mmoja katika kibar ulama المملكة السعودية tangu mwaka 1407 mpaka kufariki kwake rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. حصل الشيخ رحمه الله على جائزة الملك فيصل العالمية لخدمة الإسلام للعام الهجري 14 بعد 400 والألف من الهجرة. Alipata ile tunzo ya Al-Malik Faisal ya kidunia kwa ajili ya kuhudumu Uislamu mwaka wa Hijri 1411 min al-Hijra. Muallafatu, vitabu vyake alivyovitunga, balaghat muallafatuhu rahimahullah akthara min 90 kitaban wa risala. Vitabu vyake alivyovitunga rahimahullah vimefikia zaidi ya vitabu 90 na rasaili hizi zaidi ya hapo. Wafatuhu rahimahullah, ruzi'atil ummatu al-islamiyatu jami'uha qubayla maghribi yawm al-arbi'a al-khamis ashar من شهر شوال سنة 21 بعد 400 والألف من الهجرة. Umma ulipata msiba, umma wa Kiislamu ulipata msiba wote kabla ya maghrib ya siku ya Jumatano tarehe 15 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1421 min al-Hijra, bi'ilani wafati Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen bimadinati Judda. Ilipokuja tangazo hilo la kufariki kwa Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen katika mji wa Judda. Wasalla ala Sheikh fi al-Masjid al-Haram ba'da salati al-asr yawm al-khamis as-sadis ashar min shahr Shawwal sanata 21 ba'da al-400 wal-alf al-alaf al-mu'allafa. Walimsalia Sheikh al-Uthaymeen katika Masjid al-Haram baada salati al-asri siku ya Alhamis ya tarehe 16 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1421, maelfu ya Waislamu washayya'atuhu ila al-maqbara fi mashahid adhima la tusafu. Maelfu hao wakalisindikiza jeneza lake Sheikh rahimahullah katika makaburi katika mashahid adhima yasiyoweza kusifiwa. Wadufina fi bimakkah al-mukarrama rahimahullahu rahmatan wasi'a, alizikwa Makkah al-Mukarrama, Allah amrahamu Sheikh rahmatan wasi'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alladhi ballagha al-balagha al-mubin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. قال الشيخ رحمه الله: فإن كثيرا من الناس يجهلون كثيرا من أحكام سجود السهو في الصلاة. Watu wengi hawajui hukumu nyingi za sujudu sahwi katika sala. Fa inna kathiran minan nas yajhaluna kathiran min ahkami sujudi sahwi fi salah. Watu wengi hawajui hukumu nyingi za sujudu sahwi katika sala. Qala min minanillahi ta'ala ala hadhihi al-umma wa min ni'amihi 'alayha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yashu fi salah. Katika neema za Allah kwa umati huu ni kwamba Mtume sallam alikuwa akisahau pia katika sala, Litaktadiya bihi al-ummatu fi at-tashri', ili umma wamfuate mtume katika sheria. Wa idhaka yaqulu fima rawahu anhu al-Bukhari wa Muslim, na kwa hilo anasema Mtume sallam katika hadithi aliyopokea al-Bukhari wa Muslim, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansaun, mimi ni mtu kama nyinyi nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Mtume anasema innama ana basharun mithlukum ansa kama tansaun, mimi ni mtu kama nyinyi nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Faminhum man yatruku sujuda sawi fi mahali wujubihi, kuna katika Waislamu wanaoacha sujudu sawi mahali pa ulazima wake, mahali ambapo ni lazima sujudu sawi yeye anawacha. Wapo katika Waislamu hao. Wa minhum man yasjudu fi ghairi mahalihi, na kuna katika Waislamu wanaosujudu katika isiyokuwa mahali pake sujudu sawi, wao wanasujudu. Kuna mmoja alikosea kosea dua hii ya kunuti, hii kunuti ya kuombea Palestina, alikuwa akiikosea kosea ile dua, Allahumma Allahumma ansur Allahumma ansur. Sasa ile kosea kosea akasujudu sujudu sahwi. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi mtu akikosea kosea katika dua asujudu sahwi? Ndio hiyo wanaosema Sheikh kwamba watu wengi hawajui, wanasujudu katika isiyokuwa mahali pake. Wa minhum man yaj'alu sujuda sahwi qabla salam wa in kana mawdhi'uhu ba'dahu, kuna katika Waislamu wanaoifanya sujudu sahwi kabla ya salamu hata kama mahali pake ni baada salam. Ilikuwa mahali pake asujudu baada salam, akasujudu kabla salam kwa kutojua. Wa minhum man yasjudu ba'da salam wa in kana mawdhi'uhu qablahu, na kuna katika Waislamu wanaosujudu baada ya kutoa salamu hata kama mahali pake ni kabla ya salamu. Qala walidha kanat ma'rifatu ahkamihi muhimmatan jidda, kwa hiyo kujua hukumu zake sujudu sahu ni muhimu sana, la siyama lil a'imma alladhina yaqtadi an-nasu bihim, hasa hasa kwa maimamu ambapo watu wanawafuata maimamu hao wakisali. Wataqalladu almas'uliya, maimamu hao wamebeba masulia, jukumu, fi ittiba'i almashru'i fi salatihim allati ya'ummuna almuslimina biha, maimamu wamebeba majukumu ya kufuatwa katika linalotakiwa katika kisheria katika sala zao ambazo wanawaongoza Waislamu katika sala hizo. Faahbabtu an uqaddima li ikhwani ba'dhan min ahkami hadha albab. Sheikh rahimahullah anasema nikapendelea niwawekee ndugu zangu baadhi ya hukumu za mlango huu wa sujudu sahwi, rajiyan min Allah ta'ala an yanfa'a bihi ibadahu almu'minin, hali ya kutarajia kwa Allah awanufaishe waja wake waumini. Faaqulu musta'inan billahi ta'ala mustalhiman minhu at-tawfiq lis-sawab, nasema hali ya kutaka msaada kwa Allah, hali ya kutaka ilhamu kwake kuwafikishwa ilivyo sawa. Qala rahimahullah, sujudu sahwi taarifi yake ibaratun an sajdataini yasjuduhuma almusalli lijabri alkhalal. Taarifu ya sujudu sahwi ni ibara ya sijda mbili ambazo mwenye kuswali anazisujudu kwa ajili ya kuunga upungufu uliotokea. Ibaratun an sajdataini yasjuduhuma almusalli lijabri alkhalal. Hukmuhu wa huwa wajib. Sujudu sahwi ni wajib, ni lazima, liamri nabii sallallahu alaihi wasallam bihi, sababu mtume ameliamrisha jambo hili la sujudu sahwi. Wa huwa qawlu jumhuri ulama, na hiyo ni kauli ya kundi kubwa la maulama kwamba ni lazima sujudu sahwi ikitokea moja katika sababu zake, kama fil fatawa. Wabayana ash-Shawkani fi Sayl al-Jarrar Anna sujuda litarki masnunin la yakunu wajiba. Alimamu Shaukani al-Yamani katika kitabu chake As-Sail al-Jarrar amebainisha kwamba sujudu sahwi kwa ajili ya kuacha sunna hai ni wajibu, hai ni lazima kusujudu sujudu saa mtu akiwacha sunna katika sunna za sala, lialla yazida alfar'u ala aslihi, isije ikazidi far'i kuliko asli yake. Faghayatuhu an yakuna masnunan ka aslihi, ghaya yake mwisho wake ni kuwa ni sunna kama asli yake. Ikiwa asli ni sunna na hiyo pia inakuwa ni sunna. Walam yarid fi tarki almasnuni ma yadullu ala wujubi sujudi sahwi lahu, haikuja nafsi yoyote hadithi yoyote katika kuacha sunna inayofahamisha ulazima wa sujudu sahwi kwa kuacha sunna. Bali yahtasu alwujubu bima warada al-amru bihi, bali inahusu wajib. Mtu akiacha wajib ndiyo ni lazima asujudu sujudu sahwi bima warada al-amru bihi, kwa vile ilivyokuja kuamrishwa hiyo sujudu sahwi. Wahal idha taraka wajiban fi salati nafila yajibu alayhi sujudu sahwi? Aljawabu na'am. Je, mtu akiwacha wajib katika wajibati za sala za sunna, je ni lazima sujudu sahwi? Jawabu ndiyo. Ndiyo, nujibu huu tunawajibisha sujudu sahwi hata kama ni sala ya sunna. Kwa hiyo sala ya sunna na faradhi ni sawa kwa sawa katika ulazimikaji wa sujudu sahwi mtu akiwacha au akifanya moja katika sababu za sujudu sahwi. Fa in qala qa'il kaifa tujibuna shay'an fi salati naflin wa salatu nafli aslan ghairu wajiba, vipi mnawajibisha jambo katika sala ya sunna ambapo sala ya sunna asli yake si lazima? Mbona nyinyi mwajibisha jambo ambalo asli yake si lazima? Asli ya sala ya sunna sio lazima, kwa hiyo mbona mwajibisha sujudu sahwi? Aljawabu, lamma talabbasa biha wajaba alayhi an yatiya biha ala wafqi sharia, alipoingilia katika sala hiyo ni lazima ailete sala hiyo kwa muwafaka wa kisheria, wa illa kana mustahzia, vinginevyo anakuwa ni mwenye kufanya istihza. Lamma talabbasa biha, alipoingilia katika sala ya sunna akaanza sala ya sunna, wajaba alayhi an yatiya biha ala wafqi sharia, ni lazima aitekeleze sala hiyo ya sunna kwa kuwafiki sheria, vile vile inavyotaka sheria afanye yale yale. Wa illa, vinginevyo, kana mustazian, anakuwa ni mwenye kufanya istiza. Fahuwa qabla salati bil khiyar, yeye kabla ya kusali ana khiyari, kabla ya kusali sala ya sunna ana khiyari ya kusali na kutosali. Fa idha dakhalaha, akishaingia katika sala hiyo ya sunna, wajaba alayhi an yatiya biha ala wajhiha, ni lazima sasa aitekeleze sala hiyo kwa njia yake ile ile ya kisheria inavyotakiwa. Si maana madam ni sala ya sunna basi afanye anavyotaka katika sala hiyo, hapana. Akishaanza sala ya sunna lazima aitekeleze sala hiyo vile vile kama inavyotakiwa kisheria. Qala alhasil an yatiya biha ala wajhiha alhasil fi salatihi min ajli sahwi, lazima ailete kwa njia yake iliyopatikana katika sala yake kwa ajili ya kusahau. Ikiwa kuna sujudu sahwi katika sala ya sunna ni lazima asujudu sujudu sahwi. Ameacha moja katika wajibat, ameacha tasbih ya sujud au rukuu, pia lazima asujudu sahwi hata kama sala hiyo ni ya sunna. Naam, ya juu haya. Naam. Sujudu sahwi ibaratun an sajdataini yasjuduhuma almusalli lijabri alkhalal alhasil fi salatihi min ajli sahwi. Sujudu sahwi taarifi yake ni ibara ya sijda mbili ambapo mwenye kuswali anazisujudu kwa ajili ya kuunga upungufu uliopatikana katika sala yake Min ajli sahwi, kwa ajili ya kusahau. Ile sujudu sahwi inaunga kule kusahau kulikopatikana katika sala yake. Hiyo ndio taarifu ya sujudu sahwi, ibaratun an sajdataini yasjuduhuma almusalli lijabri alkhalali alhasili fi salatihi min ajli sahwi. Tuendelee, sio bado? Wa asbabuhu thalatha, sababu zake ni tatu. Sujudu sahwi sababu zake ni tatu: aziada, kuzidisha, wanaksu, na kupunguza, washaku, na kutia shaka katika sala. Hizi ndio sababu za sujudu sahwi peke yake. Aziada, kuzidisha moja katika masala ya sala, wanaksu, na kupunguza. Mtu alizidisha kurukuu, alizidisha kusujudu. Wanaksu, na kupunguza, washaku, na kutia shaka. Qala Uthmanu fi hashiyatihi ala almuntaha: i'lam anna as-sahwa wan-nisyana wal-ghafla alfadhun mutaradifatun ma'naha dhuhulu alqalbi an ma'lum. Jua kwamba kusahau, asahau, neno asahau wan-nisyan wal-ghafla, haya ni matamshi ambayo yanawafikiana. Kusahau ndiyo asahau, ndiyo nisyan na ndiyo ghafla. Alfadhu mutaradifa maanaha dhuhulu alqalbi an ma'lum, ni kughafilika moyo na hilo linalojulikana. Kwa asahau wan-nisyan wal-ghafla yote ina maana moja. Waqala al-Amidi yaqrubu an takuna maaniha muttahida, inakuwa karibu kwa maana zao ni moja hizo matamshi hayo matatu, as-sahwu wan-nisyan wal-ghafla. Wa fil mawaqif wa sharhiha as-sahwu zawalu surati anil mudrika ma'a baqaiha fil hafidha. Katika mawaqif na sharhi yake amefarikisha baina ya matamshi haya, anasema as-sahwu zawalu sura anil mudraka ma'a baqaiha fil hafidha, ni kuondoka ile sura na vile inavyodirikiwa pamoja na kubakia fil hafidha, lakini ile sura yake imeondoka. Hiyo ndio sahau. Sura ya kitu imeondoka katika akili pamoja na kubakia kwake fil hafidha, kwamba umehifadhi kitu kile kipo, lakini sura yake haiji tena. Hiyo ndio sahau. Wanisyanu zawaluha anhuma ma'an, ni kuondoka sura hiyo kwa hiyo akili na pia katika kumbukumbu haipo. Fayahtaju ila husuliha hinaidhin ila sababin jadid, inahitajia kupatikana kwake wakati huo kwenye sababu mpya. Kwa katika kitabu hiki Al-Mawaqif anasema amefarikisha baina sawi wan-nisyan. Idhan aziada, sababu ya kwanza aziada, kuzidisha. Qala Sheikh rahimahullah, idha zada almusalli fi salatihi qiyaman au qu'udan au ruku'an au sujudan mutaammidan fasalatuhu batila au batalat salatuhu. Mwenye kusali akizidisha katika sala yake kusimama, alizidisha kusimama au alizidisha kukaa au alizidisha kurukuu au kusujudu, mutaammidan, kwa makusudi, batalat salatuhu, sala yake imebatilika. Alizidisha kusimama, ina maana akazidisha rakaa, au alizidisha kukaa, alikaa mara tatu baada ya kusujudu mbili, akakaa tena akasujudu tena, huyu amezidisha kukaa. Au rukuan, alirukuu mara mbili, kila rakaa moja amerukuu mara mbili, au rakaa moja tu alirukuu akasimama, alafu akarukuu tena, alafu akasimama, ndio akaenda katika sujud, huu amerukuu mara mbili. Au sujudan, au alizidisha sujudu, alisujudu mara tatu badala ya sijda mbili, akasujudu mara tatu, mutaammidan, kwa makusudi, batalat salatu, huyu sala yake imebatilika, ikiwa ni kwa makusudi kwa haya yote au moja katika haya. Wa in kana nasian, ikiwa ni kwa kusahau, alizidisha kwa kusahau, walam yadhkuri ziyada, na hajakumbuka ziada hiyo, hatta faragha minha, mpaka akamaliza kusali au akamaliza rakaa hiyo, Falaisa alayhi illa sujudu sahwi, huyo hana isipokuwa sujudu ya kusahau. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha. Alisahau akazidisha rukuu, akarukuu mara mbili katika rakaa moja, huyu sala yake ni sahihi, lakini ni lazima asujudu kwa kusahau kwa sababu alizidisha rukuu au alizidisha sujud wa hakadha. Wa in dhakara ziyadata fi athnaiha, akikumbuka kuzidisha katikati ya sala. Hii ni kwamba alikumbuka kuzidisha baada ya kumaliza kuswali, Walam yadhkur ziyada hatta faragha minha, alisahau na hajakumbuka ziada hiyo mpaka akamaliza sala. Falaisa alayhi illa sujudu sahwi wa salatuhu sahiha, huyo hana isipokuwa sujudu sahwi na sala yake ni sahiha. Wa in dhakara ziyadata fi athnaiha, akikumbuka hiyo ziada katikati ya sala, wajaba alayhi rujuu anha, ni lazima arejelee rakaa hiyo. Ikiwa amekumbuka kwamba amezidisha fi athnaiha, katikati ya sala, wajaba alayhi rujuu anha wa wajaba alayhi sujudu sawi, na lazima asujudu sawi, wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha huyu. Sawa sawa. Qala Sheikh mithalu dhalik, shakhsun salla adh-dhuhra mathalan 5 rak'at, mtu alisali salatu dhuhuri kwa mfano rakaa 5, walam yadhkuri ziyada, na hajakumbuka ziada hiyo ya tano ya rakaa ya tano, illa wa huwa fi tashahhud, hajakumbuka isipokuwa katika tashahhud. Fayukmilu tashahhud, atakamilisha tashahudi hiyo, wayusallimu, na atatoa salamu, thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa kusahau sijda mbili, wayusallimu, na atatoa salamu tena, sababu alizidisha rakaa moja. Huyu alisali rakaa 5 badala ya rakaa 4 za dhuhur au al-asri au isha. Hakukumbuka isipokuwa katika tashahud, akakumbuka kwamba yuko katika rakaa ya 5. Na huu ni kwamba pengine alisali peke yake au ni imamu hajakumbushwa. Fayukmilu tashahud, atakamilisha tashahud, wayusallimu, atatoa salamu. Akishatoa salamu kisha anasujudu sijda mbili za kusahau na atatoa salamu tena huyo, sababu alizidisha rakaa. Mafhumu hadha? Fa in lam yadhkur az-ziyada illa ba'da salam, asipokumbuka ziada hiyo ya rakaa moja isipokuwa baada ya kutoa salamu akakumbuka, au ndo alipokumbushwa, sajada lisawi wasallama, atasujudu kwa ajili ya kusahau na kisha atatoa salamu. Huu ni kwamba hakukumbuka ziada isipokuwa baada salamu. Sajada, atasujudu sijda mbili za kusahau, wasallama, na atatoa salamu. Taban baada tashahhud, baada tashahhud. Wa in dhakara ziyada, na akikumbuka hiyo ziada, wa huwa fi athnai rak'ati alkhamisa, na yuko katikati ya rakaa hiyo ya tano ya ziada, jalasa fil hali, atakaa pale pale, asoma Fatiha akakumbuka au akakumbushwa kwamba ni rakaa ya tano, pale pale atakaa chini, fayatashahadu, asome tashahud, wa yusallimu, na atatoa salamu, thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa kusahau sijda mbili, wa yusallimu, na atatoa salamu tena, kwa sababu ile ziada atatoa salamu mara mbili huyo, sawa? Anatoa salamu mara mbili, anasoma tashahud na kutoa salamu, kisha atasujudu sijda mbili za kusahau na atatoa salamu tena, sawa sawa? Dalilu dhalika hadithu Abdullah bin Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama salla adh-dhuhra khamsan, Mtume sallam aliswali salatu dhuhur rakaa 5. Faqila lahu azida fi salah, akaulizwa je, sala imezidishwa? Faqala wama dhaka, kwani kuna nini? Qalu sallaita khamsa, masahaba umesali rakaa 5. Fasajada sajdataini, Mtume akasujudi sijda mbili. Baada ma sallama, baada ya kutoa salamu akasujudi sijda mbili za kusahau, kisha akatoa salamu tena, sawa? Wa fi riwaya fathanna rijlaihi, baada ya kusali hizo rakaa 5 Mtume Akapindisha miguu yake, wastaqbala alqibla, akaelekea qibla, fasajada sajdataini, akasujudu sijda mbili za kusahau, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Rawahu aljamaa. Hii ndiyo dalili ya kwamba mtu akizidisha na hakukujua mpaka mwisho wa sala ni kwamba lazima asujudu sijda mbili za kusahau. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.